Kuna atarku wa sunnatu tarkia. Tunachanganya kati ya atarku wa sunnatu tarkia. Sitaki kwenda huko. Maswahaba walielewa hivyo ambavyo sisi twaelewa, walielewa ambavyo sisi twaelewa. Tunakumbuka Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, alipoingia nguvuni katika mikono ya makafiri, wakataka kumuua. Baada ya mahojiano ya muda mrefu kidogo, aliwaambia nipeni muda walau wa dakika kadhaa, ni swali rakaa mbili. Hili analolifanya sahaba huyu, aswali rakaa mbili kabla ya kuuawa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Masahaba walielewa hivi. Huyu sahaba Khubayb ibn Adi aliyasikia maneno hayo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Wakati anaomba hili, haikuwa mbele yake kuna hadithi kwamba ukikamatwa na maadui ukitaka kuuawa omba uswali rakaa mbili. Hakuna muongozo huo, lakini Khubayb ibn Adi aliomba hilo, aliswali rakaa mbili. Wataalamu wanasema hawakupata kuona tamu ya sala za sunna kama alivyoswali Khubayb ibn Adi. Hawakupata kuona utulivu katika sala ya sunna kama alivyoswali Khubayb ibn Adi. Laiti ingekuwa kwa sala zetu sisi, pengine ilikuwa ni ile tarawehe yetu ya rakaa 20, rakaa mbili. Waweza ukahisi ulikuwa ni woga wa kufa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Wanafunzi wenzangu, katika janga kubwa katika ulimwengu wa taaluma ni kutovipa vitu haki zake. Neno hili limebeba vitu vingi sana, limefungua kwa man taniwia radhi walimu, ambaye yenyewe ni shartiyatun umumia, na inapokuwa imefungua manake ni jumla shartia. Yeyote yule, yeyote yule, maana yake si mkubwa si mdogo, mwanamume mwanamke, yeyote yule, ahdatha fi amrina hadha, aliyeanzisha, aliyebuni ndani ya dini hii. Nini alichokibuni? Ni ma mausula, ma kabuni kitu ambacho laisa minhu. Hili ndiyo jambo lenyewe. Unapomrudisha Khubayb ibn Adi, hakuzua jambo ambalo halina asili katika dini. Alichokifanya ni swala, na swala ipo katika dini. Ma laisa minhu, jambo ambalo halina asili katika dini. Wasomi wanajua mafumu khalafa. Subiri jibu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, dhaka almuhdath fahuwa raddu. Jambo hilo lililozuliwa ambalo halina asili katika dini, fahuwa raddu. Utakapolitafsiri kwamba ni tanzilul masdari manzila tasmil maf'uli, fahuwa raddu bimaana fahuwa mardudun, jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwake. Tunachokikusudia ni hili jambo. Ndio maana wanasema wataalamu, hadithi iliyokuja kukataza bid'a ndiyo hadithi iliyokuja kuruhusu bid'a. Hii ikiwa ma laisa minhu fahuwa raddu, mafhumu khalafa. Idha kana al-amru minhu fahuwa maqbulun. Ipeni tu haki yake kila kitu. Jambo lisilo na asili, lisilo na mafungamano na dini, la rejeshwa.
Lakini likiwa na mafungamano na dini, maana yake labakishwa. Tatizo ni kwamba tunamswalia Bwana Mtume Muhammad kwenye swala sote Waislamu, hakuna asiyemswalia Mtume. Mushkeli ni makusanyano haya. Mtume alisherehekea, ni jambo kila mmoja analijua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofunga Jumatatu, alifunga kwa nini? Alifunga kwa sababu ndiyo siku alisemaje? Dhalika alyawmu alladhi wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa siku hiyo. Tafsiri yake nini? Usibaki kuwa wulidtu fihi, nimezaliwa ndani ya siku ya Jumatatu. Tafsiri yake nini? Anafurahi kwa siku ya kuzaliwa kwake, lakini furaha yake ilikuwa ni furaha ya kurai mipaka. Alifanya jambo ambalo linarumridhisha Mola wake. Laisa almuradu fil ibadati suwaraha wa ashkalaha, lakini almuradu fiha. Kuna riwaya kama tatu, kuna nyingine nasema balil muradu fiha, na nyingine imekuja lakinnal murada fiha. Tusigombanie maneno. Lakini almuradu fiha ghayatuha wa maanaha. Usiliangalie kwa vile unavoliona kwamba watu wamekusanyika eti wanasema maulidi bid'a. Achana na isura, utahangaika nayo. Haikuwepo wakati wa masahaba, hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, Mtume hakufanya sura hii, lakini jambo linalofanywa sura achana nayo. Ukiita muhadhara, ukawaita watu waje kufanya muhadhara kumzungumza Mtume Muhammad, ndiyo maulidi yenyewe utakavyoita. Usiadaike na mfumo, lakini usiangaike na makosa utakayoyaona. Ibn Hajar al-Haytami rahmatullahi alayhi alipata kusema alipokuwa akichambua hukumu tariki sala, alieleza kwa upana sana, akafika mahala akasema innahu la yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Ikitokea umeiona kwa taaluma yako jambo fulani misteki katika maulidi, kosoa hilo. Mara nyingi hutoa mfano, swala ni wajibu kama tulotoka kuiswali anifan, swala ya Isha. Ikitokea mtu anasali kajipakaza kinyesi, kuswali haramu? Tuseme kwa sababu kajipakaza kinyesi kuswali ni haramu. Lile halisemwi kuwa ni haramu, yule kaswali makosa. Ukienda maulidini ukiona makosa usiseme maulidi haramu, pale kuna kosa. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Akiwa si Muislamu, kulea mayatima ni sifa ya Waislamu waumini. Ikitokea mtu si Muislamu analea yatima, hatumpi jina muumini kwa sababu kalea yatima. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli, si lazima na si kweli kufanya sehemu ya kitu tukatoa jina la kitu kizima. Ukithubutu kusema kila kilicholetwa kitakuwa bid'a bila ya kujadili ni bid'a gani, basi Kiswahili kizuri hakuna atakayepona. Kila kilicholetwa ukisema ni bid'a, hakuna atakayepona. Asili. Mtu mmoja mara moja alipata kusema, mfano natolea, kama una shahada ya jamia hujui kusoma, nikampa mfano mdogo tu. Al-Imamu Sheikh Ibn Taymiyyah ana shahada ya ibtidaia, jamia mbali, anayo ya ibtidaia. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anayo ya idadi. Geuza basi upande wa pili. Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu anayo shahada ya mutawasita. Wameisha maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wamekwisha matabi'i, wamekwisha tabi'i tabi'ina. Nyinyi mnaotuambia maulidi bida ndo mlioanzisha marahili.
Hapo ni mtu. Na tunakubaliana tuache wazee wetu waliokuwa hapa. Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi ni mwanachuoni mkubwa, ana shahada gani? Nisieleweke vibaya, nia na madhumuni. Ukisema kila kilichoanzishwa sicho, hapo ni mtu. Tunakuwa mashahidi wakati wa kikao cha mvutano cha Sayyiduna Umar na wenzake wakimshawishi Sayyiduna Abu Bakri Siddiqi kukusanya Qur'ani. Mtume ukisema katika ile sunnatu tarkia vile tulivyoelewa tofauti na uhalisia, maanake kule kuna somo pana sana kwenye kusema as-sunnatu tarkia. Ile sunna ni kwa maana ipi? Kwa sababu neno sunna lina tofauti ya mafuhumu kati ya muhadithina na fuqaha. Ni somo pana kweli kweli. Hiyo sunna tarkia walivyoielewa watu wa usuli ndivyo ulivyoelewa wewe. Kwanza manake mawili, tarkibu isnadi hiyo ni tarkibu idhafi. Ikiwa ni tarkibu idhafi, lipasue kila moja, lichukue liweke katika sehemu yake. Sunna nini hii ulioielewa wewe ni ipi? Acha hilo.